Silolijua kutoka moyoni, hakuna kelele moyoni mwangu, pakudhania amefanya nini, ndiyo kujitesa kwa hiari yangu. Silolijua kutoka moyoni, hakuna kelele moyoni mwangu, pakudhania amefanya nini, ndiyo kujitesa kwa hiari yangu. Kwenye ukewenza, ukewenza ni ibada, ni ibada. Kwa asiyeweza, asiyeweza ni balaa. Kwenye ukewenza, ukewenza ni ibada, kwa asiyeweza, asiyeweza ni balaa.
Hii ni ndoa Leila, alafu huyu usimchukulie kama yule. Huyu inawezekana ikawa kajipanga sana.
Hata kama mi sitaki ukiwenza. Kwa nini tulie Feti? Hata huyu inabidi ajipange.
Leila, pokea simu. Mbona unakuwa mshari wewe? Yaani hata iweje, kivyo vyote vile, huyo ni mumeo tu. Pokea simu bwana.
Huyu atakuwa kashafika kituoni. Kwa na hata huyu bi mdogo atakuwa kafika. Kwa hiyo sikubali mpaka nimuone.
Leila, nakuomba mpenzi, usiende kufanya fujo, huko ni kwa watu. Wewe sasa hivi unahitajika uwe mtulivu, yaani una uvumilivu wa hali ya juu mpenzi. Nakuomba usiende ukafanye fujo huko.
Ah, shoga yangu. Ndio naenda.
Inauma, lakini pole sana ndugu yangu. Nayajua maumivu unayopitia. Haya bwana.
Siri, siri, sirini, siri ya moyoni haambiwi nungu. Nakiri mwangu moyoni mna siri nyingi, anajua Mungu. Usilolijua kutoka moyoni, hakuna kelele moyoni mwangu, pakudhania amefanya nini, ndiyo
Madam vipi? Mbona kama uko sawa?
Ni kweli siko sawa, yaani akili yangu imevurugwa hatari. Sasa sikia, shika hii, naomba ukanunulie juisi ya baridi sana, hakikisha imekuwa ya baridi.
Kwani tusiende kununua mbele tunapokwenda?
Yaani unaniuliza tena mimi kwamba tunaenda mbele? Nimekwambia kaniletee juisi ya baridi, alafu nikiwa nimevurugwa naomba usinichanganye kabisa, hasira zangu zisije zikakumalizikia zote hapa. Kaniletee juisi sasa hivi.
Sawa madam.
Basi shemeji yangu ananongwa huyo. Eh, shemeji Zai.
Eh, Shemo, habari yako?
Ah, safi. Hali vipi? Kuna tatizo gani?
Yaani Shem, nakuomba uje nyumbani, maana siko vizuri kabisa, yaani nimevurugwa, nimevurugwa sio kawaida.
Asie pole. Sasa ungeniambia hili tatizo alafu mimi nijue nafanyaje.
Yaani akili yangu iko sawa, naomba uje nyumbani kama hutojali.
Basi sawa, niko kwenye sehemu yenye kelele kidogo, nikitoka hapa nitakushtua. Hamna tabu, usijali.
Sawa Shem.
Sawa, nahitaji msaada wako sana.
Ah, poa.
Siri, siri, sirini, siri ya moyoni haambiwi nungu. Nakiri mwangu moyoni mna siri nyingi, anajua Mungu. Usilolijua kutoka moyoni, hakuna kelele moyoni mwangu, pakudhania amefanya nini, ndiyo kujitesa kwa hiari yangu. Usilolijua kutoka moyoni, hakuna kelele moyoni mwangu, pakudhania amefanya nini, ndiyo kujitesa kwa hiari yangu. Kwenye ukeweza, ukeweza ni balaa, ni balaa. Kwa asiyeweza, asiyeweza ni balaa. Kwenye ukeweza, ukeweza ni balaa, kwa asiyeweza, asiyeweza ni balaa. Pia nuksi kuolewa mwengine na kuondoa mikosi siyo kuoa mwengine. Pia nuksi kuolewa mwengine na kuondoa mikosi siyo kuoa mwengine. Adha na mbaya na kuwaza mengine, utaona haya yakizuka mengine.
Halo.
Uko wapi mke wangu kipenzi?
Niko sehemu tu hapa, nimeamua kupumzisha akili yangu.
Hapana, haya ni mambo ya kawaida na ni vitu vidogo tu, changamoto tu kipenzi changu. Mimi nakwambia haya mambo yote yatakwisha. Fanya urudi nyumbani, rudi nyumbani please, sawa?
Nitarudi tu, ngoja kwanza hasira zangu ziishe. Lakini mume wangu, naomba nikuulize kitu. Kwani mimi sina haki na wewe mume wangu?
Unayo haki. Kwa nini unauliza hivyo? Hivi ni vitu vya kawaida, wala visikutie pressure. Waswahili wanasema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake kipenzi. Haya mambo yatakwisha na utasahau kila kitu. Kwa hiyo leo usiwe na wasiwasi mpenzi wangu, haya yatakwisha. Ngoja mimi nafanya utaratibu hapa na nichomoe kidogo niondoke hapa na kuja kipenzi changu, sawa?
Asiyeweza, asiyeweza ni balaa. Kwenye ukeweza, ukeweza ni balaa. Kwa asiyeweza, asiyeweza ni balaa. Siri, siri, sirini, siri ya moyoni haambiwi nungu. Nakiri mwangu moyoni mna siri nyingi, anajua Mungu. Usilolijua kutoka moyoni, hakuna kelele moyoni mwangu, pakudhania amefanya nini, ndiyo kujitesa kwa hiari yangu. Usilolijua kutoka moyoni, hakuna kelele moyoni.
Wewe hasa simu ukichukua na hiyo simu ukichukua inakusaidia kitu gani simu?
Hiyo simu itakusaidia kitu gani? Simu sio kwenda kutumia vibaya hiyo. Sasa ichezee hiyo simu, ichezee hiyo simu kwa mambo ya ovyo. Ndio utakuja kunielewa. Fungua mlango utakuja kunielewa, nakwambia. Simu, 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 simu. Hey!
Kwa asiyeweza, asiyeweza ni balaa. Pia nuksi kuolewa mwengine na kuondoa mikosi siyo kuoa mwengine. Pia nuksi kuolewa mwengine na kuondoa mikosi siyo kuoa mwengine. Adha na mbaya na kuwaza mengine, utaona haya yakizuka mengine. Dhana mbaya na kuwaza mengine, utaona haya yakizuka mengine. Fata taratibu, siyo dhana, dhana nyingine. Moyo ni ratabu na raha raha, raha nyingine. Fata taratibu, siyo dhana, dhana nyingine. Moyo ni ratabu, na raha, raha nyingine. Hutopata tabu na mambo mengine. Wifi ustaarabu pendo la wengine. Hutopata tabu na mambo mengine. Wifi ustaarabu pendo la wengine. Kwenye ukeweza, ukeweza ni balaa. Kwa asiyeweza, asiyeweza ni balaa. Kwenye ukeweza, ukeweza ni balaa. Kwa asiyeweza, asiyeweza ni balaa.
Pole kwa uchovu dada, maana sio kwa kuchoka huko.
Wewe acha tu. Wahenga anasema kuwa uyaone. Hii dunia imejaa manyanyaso kila kukicha. Kwanza nifanyie mpango wa maji baridi. Alafu matunda si bado yapo?
Matunda yapo, ila yapo kidogo, inatosha kwa leo tu.
Okay, sawa. Basi utanitengenezea alafu utaniletea na maji chumbani.
Ila dada, ulivyoondoka ulisema utarudi na shemeji. Vipi? Mbona umerudi peke yako? Shemeji yuko wapi?
Wewe acha tu. Kilichotokea. Wenye nguvu ndio wamemchukua. Kwa hiyo acha tu tusubiri makao mdogo wangu.
Ngoja tu nikapambane na ya matunda yake. Mengine yanihusu.
Wewe hebu tulia.
Sasa baba Mishi, kosa langu ni nini lakini?
Hebu tulia.
Lakini baba, si umwache mama.
Wewe usiingilie ugomvi. Unajua kwa nini nampiga mamako? Eh? Au unaingilia ingilia ugomvi usioujua?
Kwani ni kitu gani ambacho ulikuwa ukijui? Ina maana wewe Musa hujui kama ni shemeji yangu?
Nisikilize Mamishe. Usitake kuniletea uhuni. Usitake kuniletea uhuni humu ndani. Sawa? Mimi nina uwezo kufanya kitu chochote na mtu yoyote asiingilie ugomvi wangu. Unanisikia? Sasa nakwambiaje? Wewe mwanamke nitakuja kukuua. Shenzi wewe. Unaletea ustaa mimi. Wewe ongea na mama yako huyu. Ongea na mama yako. Asiniletee tabia zake za kishenzi za kishetwani humu ndani. Mimi nitamburuza, nitakuja kumpasua, nitamuua huyu. Mimi mshenzi kuliko unavyofikiria wewe.
Basi mama, nyamaza. Basi usilie mama, nyamaza.
Unaongea na mwanamke anaongea. Unashindana vipi humu ndani?
Basi mama, basi.
Mimi niongee na wewe mwanamke uongee, tunabishana wawili humu ndani.
Unajua simu yako imenipa mashaka sana.
Nimekosa raha. Najiuliza Zai kakumbwa na nini? Eh? Mbona hivyo njoo nyumbani na shida? Hebu niambie nini kimetokea Zai?
Kiukweli Shem, mimi sielewi. Eh? Kwa nini nakosa haki zangu za msingi? Hivi mimi ni mchepuko au ni mke halali jamani?
Zai, nadhani mengi tumezungumza juu ya maisha yako kiufupi ya ndoa. Naomba usijisawishishe. Tumeongea mengi sana. Zai, iko hivi. Wanawake wengi aliowaoa mzee, wengi walishindwa kuwa na uvumilivu, ndio maana akioa anaacha. Ndio maana hata dada yangu mimi wa tumbo moja, ni mimi nilifanya mpango mzee amuoe dada yangu baada ya kuona ukiritimba unaendelea kwa Leila. Lakini dada yangu alikosa subira, akaona ndoa haiwezi tena. Hivi ninavyokuambia, yuko Uarabuni anafanya kazi za ndani. Nikuombe wewe Bizai, yule mwanamke ni mkorofi sana, ni mkorofi na anafanya haya yote, anauchukia ukiwenza, haupendi ukiwenza, anataka abaki yeye tu. Sasa basi, vumilia anachokifanya, kwa sababu anafanya haya yote ni kwa sababu hautaki ukiwenza, anataka abaki peke yake. Sasa mzee anashindwa kuvumilia kulingana na jinsi mkewe naye alifanyia. Nikuombe, hebu wewe sasa kuwa tofauti na wale walioachwa na mzee. Mimi naamini penzi lako bado jipya, ndoa yako bado mpya, na umeolewa tu, mumeo akaenda nje, amerudi sasa. Unachotakiwa si kuumia, ni mapema sana wewe kuumia Zai. Unachotakiwa kwanza relax. Nimeshakupa ukweli, amua sasa kushindana na huyu bi mkubwa, kwa kuwa yeye anakupa shida, wewe zivumilie tu, wewe kuwa tofauti kwa mume wako, mfanyie anachokitaka, mpe raha, mpe furaha muda wote, saa yote, asahau shida zako bi mkubwa. Mimi naamini utashinda. Hebu punguza hizi karaha ambazo yeye anakupa. Akikupa karaha, mwambie fresh, maadamu mume wangu ananipenda. Hata kama akija kukutishia bastola, mwambie niwekee, mwambie niue, lakini mume wangu simuachi. No, atashindwa. Atafanya kila vituko, atashindwa. Kwa nini? Kwa nini akupe tabu mwanamke mwenzio? Kwa nini akupe karaha mwanamke mwenzio? Kwani yeye ndio aliyekuoa? Kakuoa mwingine, sio yeye. Hebu msikilize aliyokuoa, kwa sababu lengo lako si furaha, lengo lako amani ya ndoa, lengo lako enjoy kwenye maisha. Shida ni nini? Usijali hayo. Mimi naamini mkishindana halafu ukampuuzia, utakuwa mke bora kwa mume wako.
Sawa Shem, lakini mpaka lini? Eh? Si unajua tena namisi mume wangu na hamu na mume wangu. Hebu basi fanya hata kuniletea leo, nina mengi sana ya kuongea naye.
Bizai bwana, mimi najua tuna hamu. Sasa mabi mdogo mnakuwaga na matashtiti fly hivi amazing. Usijali, nikitoka hapa nitakwenda kwake, nitazungumza naye, nitamwambia vile unavyojisikia, ulivyokuwa na hamu naye. Nadhani tutatengeneza tengeneza tu, leo atakuja. Tuombe Mungu, ila ondoa shaka.
Usilolijua kutoka moyoni, hakuna kelele moyoni mwangu, pakudhania amefanya nini, ndiyo kujitesa kwa hiari yangu. Usilolijua kutoka moyoni, hakuna kelele moyoni mwangu, pakudhania amefanya nini, ndiyo kujitesa kwa hiari yangu. Kwenye ukeweza, ukeweza
We mnafiki, umefuata nini kwangu? Yaani we mnafiki wewe, yaani sikupendi wewe, yaani wewe, yaani nakuchukia, nakuchukia mbwa wewe. Mwangalie sura lake lile kama kapigwa bomu la Kongo. Yaani sikupendi, kazi kukuadia wenzio tu. Ndoa yako mwenyewe inakushinda. Unafuata fuata ya watu. Mwangalie sura yake kama pilitoni. Yaani nakuchukia. Tena fanya uondoke nyumbani kwangu. Sitaki kabisa uzoezoe tena, na mimi usinizoee kabisa. Fanya uondoke. Tena toka. Unikome. Yaani sitaki, yaani wewe. Toka kabisa hapa. Wadi mmoja hivi. Muone kwanza. Kazi hii. Toka bwana hapa. Nisikuone tena hapa. Nakukutania huko.
Haya, toka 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 toka. We dada. Dada. Nani kamruhusu yule fedhuli kuingia humu ndani? Sina kuuliza.
Mimi nilikuwa huko ndani. Nikasikia mlango unagonga. Nenda kufungua nakutana naye ananiambia anamhitaji mzee kuongea naye. Nikamwambia upo wewe ndio na wewe unatokea.
Sitaki kumuona humu ndani. Sitaki kumuona humu ndani. Ukimfungulia mlango. Na si humu ndani tu, hata huko nje kwenye geti akipita. Nikikuona naye wewe na yeye wote huko. Utaenda naye kwako kama unampenda sana. Umeelewana?
Sawa mama, samahani.
Silolijua kutoka moyoni, hakuna kelele moyoni mwangu, pakudhania amefanya nini, ndiyo kujitesa kwa hiari yangu. Silolijua kutoka moyoni, hakuna kelele moyoni mwangu, pakudhania amefanya nini, ndiyo kujitesa kwa hiari yangu. Kwenye ukeweza, ukeweza ni ibada, ni ibada. Kwa asiyeweza, asiyeweza ni balaa. Kwenye ukeweza, ukeweza ni ibada, kwa asiyeweza, asiyeweza.